Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Mei 25 mwaka 2023, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umeweza kutupa. Na moja kwa moja mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwana Sport, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Tanzania Leo, pasipo kusahau gazeti la Mwanahabari, gazeti la Machinga, lakini lipo gazeti la Tanzania Leo pamoja na gazeti la Uhuru kweli daima, pasipo kusahau gazeti la Sport Extra pamoja na gazeti la Majira. Moja kwa moja tuweze kuangazia habari hizi kwa kuweza kuanza kulitazama gazeti la Mwanaspoti, gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikiwaonesha mastaa wa kikosi cha Simba na Yanga. Namuona Stephane Aziz Ki kwa upande wa kikosi cha Yanga Sport Club, lakini pia huku namuona Clatous Chota Chama kwa upande wa kikosi cha Simba Sport Club. Na habari hii inasema mtaani mapro Simba na Yanga kama Ulaya, mtaani mapro wa Simba na Yanga ni kama Ulaya. Huku Chama akitumia shilingi milioni 2 takribani kwa siku mpaka wiki, na Stephane Aziz Ki akitumia shilingi milioni 1.2 takribani wiki mpaka siku 7. Kunako ukurasa 7 ukurasa 8 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika waishi kishua washindana kwa mandinga makali, mastaa wa Simba na Yanga waishi kishua washindana kwa mandinga makali. Ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Simba yang'oa winga Rwanda, wawili wapya wako da. Simba yang'oa winga Rwanda, wawili wapya wako da. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Nabi atoa angalizo kambini, Nabi atoa angalizo kambini. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taarifa zinaeleza kwamba kuelekea katika mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sport Club ameweza kutoa angalizo kwa wachezaji wake kuelekea katika mchezo huo muhimu, kuwa makini, lakini pia kutofanya makosa ambayo yataweza kuigharimu timu kuelekea katika mchezo huo muhimu. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika watakaopewa tiketi za bure Yanga wataja mashabiki watakaopewa tiketi za bure Yanga watajwa. Singida yaipora Simba beki, Singida Big Stars yaipora Simba beki. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele, lakini pia yupo Mudathir Yahya basi, na habari hii inasema magoli 15 yalivyoandikwa historia mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club. Magoli 15 yalivyoandika rekodi mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club.
Huku magoli 15 yameweza kufungwa na nyota wanne. Magoli 15 yamefungwa na nyota wanne, magoli mawili ni ya wazawa wawili ambao wameweza kufunga dhidi ya timu moja, magoli 2.5 Mayele na wenzake hatari zaidi kipindi cha pili, lakini magoli matatu nyavu za Diarra zimeweza kutikiswa mara tatu mechi 10, huku dakika 60 mpaka 90, dakika hatari zaidi unapocheza dhidi ya kikosi cha Yanga Sport Club. Kunako kurasa 22 kurasa 14 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Rais Samia abariki kuandaa AFCON 2027. Rais Samia abariki kuweza kuandaa AFCON kunako mwaka 2027. Kurasa wa 12 na kurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Saka amalizana na Arsenal hadi 2027. Saka amalizana na Arsenal hadi 2027. Kunako kurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan akiwa hapa na baadhi ya viongozi wa serikali kuelekea katika maandalizi ya AFCON, na unaambiwa tayari Mama Samia ameweza kuibariki maandalizi ya AFCON. Na habari hii inasema Dr. Rais Samia afiki Tanzania kuweza kuandika au kuandaa AFCON kwa pamoja na Kenya pamoja na Uganda. Dr. Samia afiki Tanzania kuandaa AFCON kwa pamoja na Kenya na Uganda. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika mkuu mpya wa mkoa Dar anunua tiketi 1000 Yanga this USM Alger fainali kuwakabidhi mashabiki. Ni mkuu wa mkoa Albert Chalamila ambaye hapo jana ameweza kukabidhi tiketi 1000 kwa rais wa kikosi cha Yanga Afrika kuweza kuwapa mashabiki ambao wataingia uwanjani kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kushangilia mchezo wa hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambako Yanga Afrika hapo Jumapili Mei 28 ataingia uwanjani kuweza kucheza na USM Alger katika hatua ya mchezo wa kwanza wa fainali. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari linaandika Nabi atamba kupata mkanda mzima wa Waarabu. Nabi atamba kupata mkanda mzima wa Waarabu, aeleza jinsi ambavyo ameweza kujipanga kuweza kuhakikisha kwamba anaibuka na ushindi katika huo mchezo muhimu, mchezo dhidi ya Waarabu katika hatua ya fainali. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na naibu waziri hapa, namuona Mwana FA, lakini pia nawaona baadhi ya viongozi ambao wapo hapa pamoja na Mheshimiwa Rais. Na habari hii inasema Tanzania kuwa wenyeji wa AFCON 2027. Tanzania kuwa wenyeji wa AFCON 2027. Na habari hii inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akipokea jezi ya timu ya taifa ya Tanzania iliyokabidhiwa na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwijuma almaarufu kama Mwana FA wakati wa kukabidhiana andiko la ombi la Tanzania, Kenya na Uganda kuandaa AFCON mwaka 2027. Kuna ukurasa wa 9 ukurasa wa 7 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika viongozi Yanga watoa hofu mashabiki kuelekea katika fainali za Kafu. Viongozi Yanga watoa hofu mashabiki kuelekea katika fainali za Kafu. Kocha mkuu wa kikosi cha Simba atembea na faili la usajili msimu ujao. Kocha mkuu wa kikosi cha Simba Atembea na faili la usajili msimu ujao. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Yanga Sport Club na sasa hivi yupo nje ya uwanja, namzungumzia Feisal Salum Feitoto anaonekana hapa, ambapo habari hii inasema mambo matatu Feitoto kumrudisha kunako kikosi cha Yanga. Mambo matatu Feitoto kumrudisha kunako kikosi cha Yanga. Unaambiwa ni mkataba wa mchezaji huyu ambaye ameweza kupewa option tatu. Option ya kwanza ni kuweza kurudi kunako kikosi cha Yanga. Option ya pili ni kuweza kuongezewa maslahi yake, nazungumzia mshahara pamoja na baadhi ya mambo katika mkataba wake. Lakini jambo la tatu ni kuweza kuipeleka timu ambayo inamhitaji ili kuweza kumnunua na moja kwa moja waweze kupangiana na kuweza kumalizana mezani. Ukurasa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chalamila anunua tiketi 100 kuwapa wananchi bure kunako siku ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Rais Samia akubali wenyeji wa AFCON mwaka 2027. Rais Samia akubali wenyeji wa AFCON mwaka 2027. Ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sport Tanzania linaandika JKT Queens kuwania ubingwa wa majeshi Uholanzi. JKT Queens kuwania ubingwa wa majeshi wa Uholanzi. Saka aongeza mkataba hadi 2027. Saka aongeza mkataba mpaka 2027. Ubaguzi waiponza Valencia La Liga. Ubaguzi waiponza Valencia La Liga. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika kunako gazeti la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na mwana FA hii, na habari hii inasema Rais Samia apokea wenyeji wa AFCON. Engineer Hersi hatuna kinyongo na Feitoto afunguka. Mambo matatu ambayo yanaweza kumrudisha Feitoto ndani ya kikosi cha Yanga. Zahir Zorro awaondoa hofu mashabiki zake. Zahir Zorro awaondoa hofu mashabiki zake. Ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia aongea, anaitakia Yanga Sports Club ushindi katika mechi ya fainali hapo kunako Mei 28 siku ya Jumapili. Mashabiki wa Yanga wazidi kujazwa tiketi, mashabiki wa Yanga wazidi kujazwa tiketi 120 kuchua na mashindano ya gofu, watu 120 kuchua na mashindano ya gofu. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Mwananchi inamuonesha hapa mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema namzungumzia Tundu Lissu, na habari hii inasema Mbowe Tundu Lissu msimamo tofauti. Mbowe na Tundu Lissu msimamo tofauti. Yupo mmoja ambaye anaaminika kwamba anaungana na serikali, lakini mwingine anakosoa mambo ambayo mwenzake anafanya. Katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simulizi mfanyakazi alivyoguswa kiwanda kikunguu moto. Simulizi mfanyakazi alivyoguswa Kiwanda kikiungua moto. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika kizungumkuti lift iliyoporomoka damu, utata watanda, saba wajeruhiwa kunako lifti hiyo iliporomoka katika ghorofa nambari 14 mpaka kaweza kutua chini. Utata watanda, wadaiwa kwamba walikuwa wakitesti ili hali ilikuwa na watu ndani. Familia ya kubali kuwazika pacha ambao walizaliwa njiti. Ukurasa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bajeti ya ulinzi yapita ujenzi wa viwanda mbioni. Bajeti ya ulinzi yapita bajeti ya viwanda ipo mbioni. Ndani waliodaiwa kunyanyaswa na askari hifadhini wataja. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Udhibiti wa taka za kielektroniki Tanzania ni janga. Udhibiti wa taka za kielektroniki Tanzania ni janga kubwa. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha wakili pamoja na askari wakiwa wanabishana eneo la mahakamani, na habari hii inasema mapya yaibuka, wakili aliyezuia purukushani. Mapya yaibuka, wakili aliyezua purukushani, namba ya wakili anayotumia yadaiwa sio yake. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe linaandika Mbarawa ataja sifa nne mwekezaji bandari da. Mbarawa ataja sifa nne za mwekezaji wa bandari da. Dr. Slaa aanika anavyoteta na Mbowe na Lissu. Dr. Slaa aanika anavyowatetea Mbowe na Lissu. Ukurasa wa pili na ukurasa wa nne wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sababu za kuporomoka lifti kujeruhi zatajwa. Sababu za kuporomoka lifti katika jengo la makumbusho na kujeruhi zatajwa. Serikali yaomba siku 14 kumjibu mkulima aliyeshtaki mawaziri. Serikali yaomba siku 14 kumjibu mkulima ambaye ameweza kuwashtaki mawaziri. CRDB kutoa hadi milioni 15 mteja akifa. Kunako kurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, gazeti ambalo limeweza kuandikwa kunako siku hii ya leo. Habari kubwa ambazo zimeweza kuandikwa, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri, na habari hii inasema hali ya ulinzi na usalama nchini ni shwari. Hali ya ulinzi na usalama nchini ni shwari. Habari hii inaandikwa kunako gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wa 7, ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9. Waziri Bashungwa abainisha hilo mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweka wazi bajeti ya shilingi trilioni 2.9 inayokwenda kuboresha miundombinu yote muhimu ya majeshi. Amshukuru Rais Samia kwa kuendelea kuzipa kipaumbele shughuli za ulinzi. Ukurasa wa 7 ndiko ambako habari hii imeweza kumalizika. Samia aongoza kikao cha kwanza cha mawaziri Ikulu mpya Dodoma. Rais Samia aongoza kikao cha kwanza cha mawaziri Ikulu mpya Dodoma. Mpango wa teta na rais wa benki za AFD agusia miradi wa CRJ Tanzania hadi Burundi. Mbunge wa zamani Mirimbo Mkono kuzikwa Mei 29 Butiama. Zambia yafunga mipaka wafanyabiashara wa Kitanzania wakwama. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Habari Leo, kuna habari ambayo inasema Dr. Mollel katibu zingatie usasa. Dr. Mollel, Dr. Mongella katibu Dr. Mongella, katiba iweze kuzingatia sasa, ataka itazamwe kwa jicho pana, adhihirisha mihemuko kuijadili. Ukurasa 21 na ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yatekeleza bunge changamoto mipakani. Serikali yalieleza bunge changamoto mipakani. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sababu ajali ya lifti kujeruhi 7 zatajwa. Ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. BOT yataja sababu za kuimarika kiuchumi. BOT yataja sababu za kuweza kuimarika kiuchumi. Ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mabehewa ya ghorofa kuletwa mwezi ujao. Mabehewa ya reli ya mwendokasi kuleta mwezi ujao. Serikali yakubali PPP bandari da. Watu 8 mbaroni vifo vya mke na mume. Ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa ulinzi Bashungwa, na habari hii inasema Waziri Bashungwa amshukuru Rais Samia kwa kuendelea kuzingatia bajeti mpya ambayo Wizara ya Ulinzi imeweza kuiomba. Asema ni wakati sahihi wa kuweza kuhakikisha ulinzi unaimarishwa Tanzania. Bunge lapitisha shilingi trilioni 2.9 za ulinzi na JKT. Waziri Bashungwa amshukuru Rais Samia kuendelea kuzipa kipaumbele shughuli za ulinzi. Aliambia bunge zaidi ya kilomita 5461 za mipaka ya Tanzania hali ya ulinzi ni salama. Waombea wabunge kusaidia kutoa elimu majimboni juu ya wananchi kuheshimu maeneo ya jeshi. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ujenzi barabara Kibaha Chalinze Morogoro Express kuelezwa mwaka 2023-24. Habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga. Wamachinga linaandika Tanzania yafungua milango wekezaji sekta ya madini. ACT Wazalendo kutingisha mikoa 11 bara. ACT Wazalendo kutingisha mikoa 11 bara. Ukurasa wa 14 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa ulinzi Bashungwa, na habari hii inasema Rais Samia azima ndoto za upinzani. Rais Samia azima ndoto za upinzani, ongeza kasi ya ujenzi miradi ya maendeleo. Ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii inaendelea. Bunge lapitisha bajeti ya ulinzi. Ukurasa wa 2 ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Samia ni kiongozi wa mfano. Kamati azimia asema ni shujaa wa maendeleo. Samia ni kiongozi wa mfano. Kamati Azimu asema ni shujaa wa maendeleo. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Tanzania Leo. Lifti jengo la Millennium Tower ya jeruhi watu 7. Lifti jengo la Millennium Tower ya jeruhi watu 7. Changamoto 4 za muungano zinazopatiwa ufumbuzi. Changamoto 4 za muungano zinazopatiwa ufumbuzi kunako ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Moto wateketeza kiwanda cha plastiki da. Moto wateketeza kiwanda cha plastiki da. Ukurasa 21 Wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwalimu jela miaka 30 kwa kubaka mwanafunzi Mufindi. Mwalimu jela miaka 30 kwa kuweza kubaka mwanafunzi Mufindi. Ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mambo matatu ya Fei Toto kumrudisha Yanga. Mambo matatu ya Fei Toto kumrudisha Yanga. Ukurasa wa 24 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, gazeti pendwa la habari za siasa, lakini pia habari za michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema watuhumiwa mauaji ya kikatili wadakwa. Watuhumiwa mauaji ya kikatili wadakwa ni ya wale wanawake wa Mwanza wadaiwa kubakwa kutaka kukata sehemu zao za siri, yahusisha imani za kishirikina. Ukurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lifti ya poromoka da ya jeruhi saba. Lifti ya poromoka da na kujeruhi watu saba. Ukurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwongozo kudhibiti ugaidi wazinduliwa. Mwongozo kuweza kudhibiti ugaidi wazinduliwa. CCM yaanza kuwabananisha waliouza ardhi. CCM yaanza kuwabananisha wale watu ambao waliweza kuuza ardhi. Ukurasa 21 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Balozi Msumbiji apongeza uboreshaji huduma za hospitali ya rufaa Ruvuma. Ukurasa 17 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania mlango wa Afrika katika fursa za uwekezaji madini. Tanzania mlango wa Afrika katika fursa za uwekezaji madini. Ukurasa 7 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanaotaka kujitenga wateka zaidi ya wanawake 30. Wanaotaka kujitenga Sudani wateka zaidi ya wanawake 30. Ukurasa 19 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndo mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie kazi njema, lakini pia nakukumbusha wewe ambaye ndio mara yako kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele, basi moja kwa moja utaweza kujihakikishia kwamba umekuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa hapa kunako channel hii ya Sanga TV. Asante na kwa